Habari za leo mtoto wa Mungu, habari za Jumatatu. Bwana yu mwema, tunamshukuru tena kwa ulinzi wake na jinsi ambavyo ametulinda, ametembea na sisi katika mwaka mzima hata siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 12 na mwaka wa 2024. Mwaka unakwenda kwisha, imebakia siku moja tu mwaka uweze kutamatika. Tumshukuru Mungu sana. Katika siku ya leo somo linasema unachopaswa kufanya mwisho wa mwaka, au katika tarehe ya mwisho wa mwaka unachopaswa kufanya, ambayo ni kesho, lakini hata inaweza kuwa leo, kwamba zimesalia leo na kesho, ambapo mwaka unakwenda kwisha. Na tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi au Zaburi 116 na lile fungu la 12. Zaburi 116 na lile fungu la 12 linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Huu ndo muda wa kujiuliza hilo swali. Sasa kabla hatujaenda katika somo letu la leo ambalo linatoka Prayer Partners, tafakuri ya neno la Bwana, naomba tupate kuomba. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa baraka zako, asante kwa zawadi ya uhai. Baba, tunakwenda kujifunza neno lako katika siku hii ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ninakusihi ukatufundishe Baba, tunaomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mtoto wa Mungu, katika vyombo vya habari nadhani utakuwa umeona pia na kusikia ndege ya Azerbaijan ilianguka tu hivi karibuni. Imeanguka katika anga la Urusi, imeua watu wengi. Lakini jana tu, jana tarehe 29, ndege ya abiria ya Korea imeanguka. Imetua vizuri, lakini ikashindwa kufunga breki, ikaenda moja kwa moja, ikaenda mpaka mwisho wa uwanja, ikaenda ikagonga ukuta. Watu wote kasoro wawili wamefariki dunia, na ilikuwa ina abiria 181, wote wamefariki kasoro wafanyakazi wawili waliokuwa ndani ya hiyo ndege ya Korea. Ajali za mabasi nyingi zimetokea katika taifa letu la Tanzania, ajali nyingi nyingi na watu wengi wamefariki. Mungu amekunusuru wewe, mtumishi wa Bwana, mtoto wa Bwana, mtoto wa Mungu. Mungu amekunusuru wewe, amekulinda, amekuepusha na ajali zote hizo. Maradhi yaliyokupata katika mwaka huu, Mungu amekuponya, lakini pia amelinda uhai wako. Yapo mambo mengi ambayo yametokea katika mwaka huu. Amekupa baraka, umetembea pamoja naye, amekupa baraka zake. Yapo mafanikio ambayo umeyapata katika mwaka huu ambayo Mwenyezi Mungu yeye amesaidia kukupatia hayo mafanikio. Amekupatia chakula, ameilinda familia yako. Wapo ambao hawakufika katika siku hii ya leo ambayo wewe umefika, mtoto wa Mungu. Wengine wapo ambao walikuwa wana nafasi nzito nzito sana kuliko wewe na uwezo mkubwa sana hata wa kimatibabu, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kwamba wapumzike. Wewe amekunusuru na umefika katika siku ya leo ya tarehe 30, ikiwa imesalia siku moja mwaka uweze kuisha. Walikuwa na mipango yao mingi na walikuwa na matarajio yao mengi sana. Kwa hiyo tupate kumshukuru Mungu. Ndio maana fungu hili Biblia, mtunga Zaburi anasema, nimrudishie nini Bwana? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mtunga Zaburi anasema, lakini huyu huyu mtunga Zaburi, kutokana na ulinzi wa Bwana, kutokana na ulinzi wa Bwana ambao alikuwa amempatia, ikafika mahali katika kitabu hiki hiki cha Zaburi 118 na lile fungu la 13, Linasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Kwamba ulinisukuma sana ili nianguke. Mtoto wa Mungu, yawezekana na wewe katika maisha haya, katika mwaka huu wa 2024, wapo watu wafitini, wapo watu ambao walikuwa na roho za husda, wapo watu waliokuwa na hila ambao walikusukuma sana ili uanguke. Huenda walitaka wakuzike katika mwaka huu, huenda walitaka uwe masikini kabisa katika mwaka huu, huenda walitaka uishi miserable, uwe miserable, uishi maisha mabaya, maisha yenye shida nyingi. Huenda mtunga Zaburi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mtoto wa Mungu, lakini Bwana akakusaidia. Walikusukuma sana ili uanguke, huenda walikusema sana, huenda walikutendea mabaya sana, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ambaye unamtumainia wewe, akakushikilia, akakusaidia, kwamba ndiye nguvu zako, ndiye wokovu wako. Mtoto wa Mungu, Mungu anapokusaidia kucross katika mwaka wa 2025, Mungu ambaye amekusaidia kucross hadi tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, ni huyu huyu Mungu ambaye amekusaidia, ni huyu huyu Mungu ambaye ndiye nguvu zako, ni huyu huyu Mungu ambaye ndiye wokovu wako. Endelea kumtukuza. Ni nini ambacho utamfanyia Mungu wa mbinguni kwa ukarimu wake wote ambao amekutendea? Pale ambapo adui na agents wake walikusukuma sana ili upate kuanguka, ili upate kuadhirika, ili upate kufedheheka, Mungu akakusaidia. Basi Mungu huyo huyo ambaye alikupigania kama tunavyosoma katika kitabu cha Zaburi 35, huyo huyo Mungu ndiye akupiganie katika mwaka wa 2025. Umuombe na umwambie. Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu akubariki wewe pamoja na mimi, akuwezeshe kucross mwaka huu wa 2024 na ukauingie katika mwaka wa 2025 ukimtukuza Mungu, kwa sababu ndiye anayekusaidia na ndiye nguvu zako. Basi nakukaribisha tupate kuomba. Baba mwema wa mbinguni, asante Baba, asante si tu kwa ajili yangu, lakini hata kwa mtazamaji wangu ambaye umemlinda Baba toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 hata siku hii ya leo tunapokuwa tumesimama Baba katika kuvuka mwaka wa 2024 kwenda 25, ninaomba Baba huruma zako, ninaomba o Baba ukarimu wako ukaendelee kuwa pamoja nasi. Ukarimu wote ambao umetutendea kwa mwaka wa 2024 tunasema asante, asante Baba. Tunakupa dhabihu ya mioyo yetu. Lakini sasa Baba ukatusaidie. Umetusaidia Baba, tumesukumwa sana ili tuanguke. Wafitini wetu walijitokeza wakasimama, wakatufitini, wakatusemea maneno mabovu mabaya, lakini Baba walisukuma, wakatusukuma ili tuanguke. Lakini Mungu wa mbinguni umemlinda mtoto wako, ukamtegemeza Baba, na hata ukampa utukufu na ukamlinda kwa namna ya pekee. Oh, tunashukuru Mungu wa mbinguni. Asante, mlinde mtoto wako, tulinde wote Baba, katika mwaka unaokuja ukatufikishe salama Baba, na ukatutembeze salama katika mwaka huo, ukitupa mafanikio makubwa, tukikutukuza na tukikupa wewe sifa. E Mungu wa mbinguni, utulinde. Asante Baba, tunakushukuru sasa. Tembea pamoja nasi, tunakusihi Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, upate kuwa na mwaka mpya wenye baraka nyingi sana, ukatembee pamoja na Bwana. Amen.